NETANYAHU ataka Israeli yaangamize Hamas ili kuachiwa mateka. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema jeshi linapaswa kukamilisha mipango yao kuliangamiza kundi la Hamas Gaza ili kuhakikisha mateka wanaachiwa huru. Kauli hiyo ameitoa Jumanne wakati alipozuru chuo cha mafunzo ya kijeshi kabla ya mkutano unaotarajiwa wa wakuu wa usalama kuzungumzia mipango ya vita vya Gaza. Vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kuwa Netanyahu anatarajiwa kukutana na mkuu wa majeshi na waziri wa ulinzi Jumanne jioni, na inadaiwa huenda kiongozi huyo akaamuru kukaliwa kimabavu ardhi yote ya Palestina. Wakati huo huo, msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa kuratibu misaada ya kiutu OCHA, Jens Laerke, amesema Gaza inahitaji mamia malori zaidi ya misaada. Anasema, misaada imeingia, unajua malori kadhaa yanaingia kwa siku, si ndio? Mahitaji ndani ya Gaza ni kwamba inapaswa kuwa na mamia kwa mamia zaidi ya malori, sio tu kila siku, kila wiki, lakini kwa miezi na labda kwa miaka ijayo. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Laerke amesema mahitaji ya Gaza ni makubwa na kwamba kuna watu wanaokufa kwa njaa kila siku. Gazeti la Ufaransa la Le Monde limetoa taarifa mpya na za kina za kampeni ya vitisho inayozidi kumwandama Karim Khan, mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa jinai ICC. Kampeni hiyo inaendeshwa kwa sababu ya jitihada alizofanya Khan kuratibu na kuendeleza kesi dhidi ya waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli Benjamin Netanyahu, waziri wake wa zamani wa vita Yoav Gallant na maafisa wengine wa utawala huo kwa kuhusika na uhalifu wa kivita. Khan alienda likizo katikati ya Mei baada ya jaribio la kumsimamisha kazi lililochochewa na mjumbe mkuu wa ofisi yake kugonga mwamba. Hayo yalijiri huku kukiwa na uchunguzi unaoendelea kufanywa na Umoja wa Mataifa kuhusu tuhuma za vitendo vya ngono zilizoibuliwa dhidi ya mwendesha mashtaka mkuu huyo wa ICC. Kwa mujibu wa Le Monde, mnamo tarehe 23 Aprili 2024, waziri wa mambo ya nje wakati huo wa Uingereza David Cameron alimtishia Khan kupitia mazungumzo kwa njia ya simu kwamba Uingereza itajiondoa ICC ikiwa mahakama hiyo itatoa vibali vya kukamatwa viongozi wa Israeli. Cameron alimwambia Khan kwamba kuomba zitolewe hati za kukamatwa Netanyahu na Gallant itakuwa ni sawa na kurusha bomu la hydrogen. Tangu alipowekewa vikwazo na Marekani mwezi Februari kwa sababu ya msimamo wake wa kufuatilia kutiwa nguvuni Netanyahu na viongozi wenzake wa Kizayuni kutokana na jinai za kivita na jinai dhidi ya binadamu zilizofanywa na jeshi la Kizayuni huko Gaza, Khan amefutiwa viza yake ya kuingia Marekani, huku mkewe na watoto wake nao pia wakiwa wamepigwa marufuku kusafiri kwenda nchini humo. Akaunti zake za benki zimefungiwa nchini Uingereza na kadi zake za itibari zimefutwa pia. Vile vile, Rais Michael Donnelly wa Ireland ameutaka Umoja wa Mataifa kutumia utaratibu wa sura ya 7 ya mkataba wa umoja huo dhidi ya Israeli ili kukomesha mauaji ya kimbari yanayoendelea dhidi ya Wapalestina kwenye ukanda wa Gaza. Rais Donnelly amemuhimiza Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, kutumia sura ya 7 ya mkataba wa umoja huo ambayo inaruhusu kuchukua hatua za utekelezaji, ikiwa ni pamoja na matumizi ya nguvu kulinda amani na usalama wa kimataifa. Rais wa Ireland amesema, binafsi na muunga mkono katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kutumia utaratibu wa sura ya 7, na katibu mkuu ana haki ya kuchukua hatua zinazohitajika ili kudumisha usalama wa kimataifa. Rais amesema Antonio Guterres anapaswa kutumia sura ya 7 ya mkataba wa Umoja wa Mataifa ili kusaidia kutuma misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Anasema, je, tuko tayari kuona watoto wakitaabika kwa njaa na akina mama wakipungukiwa na maji na kushindwa kuwalisha watoto wao? Amehoji rais wa Ireland. Ameitaja hali ya Gaza kuwa ni ya maafa makubwa. Israeli imeweka mzingiro wa pande zote dhidi ya eneo la ukanda wa Gaza tangu mwanzoni mwa mwezi Machi mwaka huu na inazuia kuingizwa bidhaa za chakula, maji na mahitaji mengine ya msingi katika eneo hilo. Kwa mujibu wa ofisi ya kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa, Wapalestina wasiopungua 1370 wameuawa kwa kupigwa risasi na wanajeshi wa Israeli wakati wakisubiri misaada ya kibinadamu katika maeneo mbalimbali huko Gaza tangu Mei 27 mwaka huu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kukata bajeti ya dharura ya kukabiliana na majanga ya asili na kudhamini usalama wa ndani wa majimbo ya miji ya Marekani inayounga mkono Palestina na kususia makampuni ya Israeli. Serikali ya shirikisho ya Marekani imesisitiza kuwa majimbo na miji inayosusia makampuni ya Israeli hayatapewa bajeti za kujitayarisha kwa ajili ya kukabiliana na maafa ya kimaumbile na kutangaza kuwa kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa na shirika la usimamizi wa majanga la shirikisho, ili kupokea ufadhili huu, majimbo yanalazimika kuthibitisha kwamba hayatakata uhusiano wao wa kibiashara na makampuni ya Israeli. Uamuzi huu wenye utata ambao kivitendo umegeuza misaada muhimu ya serikali ya shirikisho kuwa chombo cha mashinikizo ya kisiasa dhidi ya upinzani wa Israeli ni kielelezo kinachotia wasiwasi wa kuongezeka ushawishi wa lobi za Kizayuni katika muundo wa ndani wa Marekani. Wakati hayo yakiendelea, ripoti inaonyesha kwamba Netanyahu ameamua Israeli ivamie na kuikalia kwa mabavu eneo lote la ardhi ya Gaza. Vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kuwa waziri mkuu wa utawala huo Benjamin Netanyahu anatazamiwa kutangaza mipango ya kukalia kwa mabavu kikamilifu ukanda wa Gaza. 24 News, The Jerusalem Post, Channel 12 na Ynet zimeripoti Jumatatu kuwa uamuzi huo wa Netanyahu utashuhudia jeshi la utawala wa Kizayuni likipanua operesheni zake katika eneo lote la Gaza, ikiwa ni pamoja na maeneo ambayo mateka wa Kizayuni wanaoshikiliwa na harakati ya Hamas wamehifadhiwa. Anasema uamuzi umeshafanywa, ameeleza Amit Sega, mchambuzi mkuu wa kisiasa katika channel ya 12, akimnukuu afisa mkuu ambaye hakutajwa jina katika ofisi ya Netanyahu akisema Hamas haitawaachilia mateka zaidi bila kusalimu amri kikamilifu na haitasalimu amri ikiwa hatutachukua hatua sasa. Mateka watakufa kwa njaa na Gaza itasalia chini ya udhibiti wa Hamas. Wizara ya mambo ya nje ya Palestina imelaani mipango hiyo iliyoripotiwa na vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni na kuitaka jamii ya kimataifa iingilie kati haraka kuzuia utekelezaji wake. Ripoti hizo zinatolewa wakati Netanyahu anatazamiwa kuitisha kikao cha baraza lake la mawaziri la vita kujadili hatua zinazofuatia kutekelezwa na jeshi la Kizayuni huko Gaza, huku vita vya kinyama na mauaji ya kimbari yakiwemo kuwatesa na kuwaua kwa kuwaweka na njaa pia Wapalestina wa eneo hilo lililozingirwa vikikaribia kutimiza miaka miwili. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa tutazame namna ambavyo gharama za kijeshi zinausukuma uchumi wa Israeli katika ukingo wa shimo. Viashiria vya ukuaji wa uchumi wa utawala wa Israeli vinapungua na inatarajiwa kwamba athari mbaya za vita vinavyoendelea vya Gaza na vita vya siku 12 dhidi ya Iran vitazidi kuwa na taathira hasi kwa mwenendo wa kiuchumi wa Israeli katika nusu ya pili mwaka huu. Samuel Abramson, mwanauchumi mwandamizi wa Israeli, anasema kuhusiana na suala hili, ni lazima tukubali kwamba uchumi wa Israeli bado haujaweza kurejea katika hali ya kabla ya Oktoba 7, 2023. Aidha, vita vya siku 12 dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran pia vimekuwa na athari mbaya na kubwa kwa uchumi wa Israeli ambazo zitaonekana katika viashiria vya uchumi vitakavyotangazwa mwezi ujao wa Septemba. Ongezeko lisilo na mithili la gharama za kijeshi za Israeli kutokana na vita vinavyoendelea huko Gaza na vita vya siku 12 na Iran limesababisha kuzorota kwa kasi ya ukuaji wa uchumi wa Israeli. Wataalamu wa masuala ya uchumi na vyombo vingi vya habari vya lugha ya Kiebrania wanaonya kwamba umakini mkubwa wa kuzidisha upanuzi wa kijeshi unaofanywa na baraza la mawaziri la Netanyahu umefanya hali ya uchumi Israeli kuwa ngumu na kusababisha madhara makubwa ya kijamii, kifedha na kisiasa. Kuhusiana na suala hilo, makadirio yanaonyesha kuwa utawala wa Kizayuni umepata hasara ya jumla kati ya dola bilioni 30 na 35 katika hasara ya moja kwa moja na isiyo ya moja kwa moja katika vita vya siku 12 na Iran pekee, ambayo ni sawa na takriban asilimia 8 ya pato la taifa la utawala wa Kizayuni wa Israeli kwa mwaka. Huku vita vya Gaza vikiwa bado vinaendelea na sera za usalama za utawala wa Kizayuni zimezidi kufuata mkondo wa kijeshi. Hali hii imesababisha kuongezeka kwa bajeti ya kijeshi, ongezeko la kodi, kupunguza uwekezaji wa umma katika sekta ya huduma na viwanda, na hatimaye kupunguza ukuaji wa uchumi. Gazeti la kiuchumi la Calcalist limeandika kwenye ripoti ya kushtua likimnukuu Samuel Abramson, vita vinavyoendelea na mivutano ya kieneo vimedhoofisha nguvu ya fedha ya Israeli na ukuaji wa uchumi umepungua sana. Tel Aviv inatarajiwa kukumbwa na hali ya kushuka kwa ukuaji wa uchumi chini ya asilimia 0 na kuingia kwenye mdororo wa kiuchumi katika nusu ya pili ya mwaka huu 2025. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Wizara ya Fedha ya Israeli, katika nusu ya kwanza ya mwaka huu pekee, gharama za moja kwa moja za vita na maandalizi ya kijeshi zinakadiriwa kufikia dola bilioni 16. Idadi hii ni zaidi ya mara mbili ya wastani wa matumizi ya kijeshi ya kila mwaka ya Israeli katika muongo mmoja uliopita. Sehemu ya matumizi haya ni pamoja na kupeleka vikosi vya akiba, ununuzi wa silaha, mifumo ya ulinzi na usaidizi wa vifaa kwa maeneo ya kijeshi. Ongezeko hili la matumizi limepunguza bajeti inayotengewa maeneo muhimu kama vile afya, elimu, huduma za jamii, maendeleo ya makazi na usafiri wa umma. Pia imeongeza viwango vya ukosefu wa ajira hasa katika mikoa ya kusini ambayo ipo katika mashambulizi mbalimbali ya roketi kutoka Gaza, kiasi kwamba kiwango cha ukosefu wa ajira Katika maeneo hayo kimefikia wastani wa asilimia 12.7. Kiwango cha kitaifa cha ukosefu wa ajira huko Israeli pia kimepanda kutoka asilimia 4.1 mwanzoni mwa mwaka hadi takriban asilimia 5.6. Viwanda vya Israeli ambavyo siku zote vimekuwa chanzo kikuu cha ukuaji wa uchumi wa utawala huo pia vimeathiriwa na hali ya usalama. Kampuni zinazofanya kazi katika nyanja za teknolojia ya habari, akili mnemba, dawa na vifaa vya elektroniki hazijakabiliwa tu na kushuka kwa uwekezaji wa kigeni, lakini pia kuajiri na kuhama kwa wasomi na wataalam. Baadhi ya makampuni ya kimataifa kama vile Google, Intel na Apple yamesimamisha au kuhamisha miradi yao ya utafiti na maendeleo nje ya Israeli. Aidha, hilo sio tu limepelekea kupunguza ajira katika sekta hiyo, bali pia kutikisa imani ya wawekezaji wa kimataifa. Kulingana na jumuiya ya wajasiriamali ya Israeli, uwekezaji wa mitaji katika sekta ya teknolojia umepungua kwa zaidi ya asilimia 27 katika miezi 6 iliyopita, na zaidi ya wataalamu 900 wa IT wamehamia Ulaya na Amerika Kaskazini kwa ajili ya kutafuta ajira. Katika tathmini yake kila mwaka, shirika la ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo limejumuisha Israeli katika maeneo yaliyo na hatari ya kati ya hadi ya juu ya uwekezaji, hali ambayo haijawahi kushuhudiwa. Endapo baraza la mawaziri la Netanyahu na timu yake yenye misimamo ya kufurutu ada litashindwa kurekebisha mtazamo wake katika muda mfupi na kuzingatia ujenzi wa uchumi na kurejesha imani, basi hapana shaka kuwa uchumi wa Israeli utakuwa kwenye hatihati ya kuporomoka kihistoria, anguko ambalo matokeo yake hayataweza kufidika kwa miaka mingi. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.